Njiani, takbira mdomoni, tunapokwenda njiani, takbira mdomoni, inaga Ramadhani, Mola tusamehe dhambi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam: raghima anfu rajulin adraka abawahu al-kibara au ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna. Ndugu Waislamu, tukiwa bado tuko na hadithi yetu ambayo Jibril alayhi salam siku moja katika mwezi wa Ramadhani, siku ya Ijumaa, Mtume alayhi salatu wasalam wakati akipanda zile mimbar kwa lengo la kutoa khutba, akasikika na masahaba akisema amin, amin, amin. Kisha baada ya swala ya Ijumaa kumalizika, wakamuuliza Bwana Mtume kwamba umefanya jambo ambalo hatujawahi kukuona ukifanya, kwani kumetokea jambo gani? Mtume akamwambia, Jibril alikuja akaniambia, yoyote ambaye ako na wazazi wake wawili, wale wazazi wawili, adraka abawahu, abawahu ni wazazi wameweza kufikia alkibara, utu uzima, yako na wazazi, na wazazi wale Mungu akavuta umri wao wakaweza kufikia utu uzima, ama mmoja wao, kisha hawa wazazi wasiwe ni sababu ya yeye kwenda peponi, huyu mtu Mwenyezi Mungu pia naye atamfukuza ndani ya rahma zake. Sasa hapa kuna swali ambalo limejitokeza. Swali lenyewe ni hili. Tushaeleza kwamba mtoto ni lazima awasikize wazazi. Swali ni hili: ma huwa al-hukmu ash-shar'i? Ma huwa al-hukmu ash-shar'i fi talaqi ar-rajuli zawjatihi bi amri min walidihi, kwamba sheria inatoa hukumu gani kwa mtu kumpa talaka mkewe kwa sababu babake alimwambia mwache mkeo, na kama hatamwacha itakuwa pengine hajatii amri ya yule mzazi. Na tumejifunza hapo mbeleni kwamba ni lazima mtoto awasikize wazazi wake. Hasa leo baba anamwambia mtoto wake, kijana wake, muache mkeo. Pana hukumu gani katika sheria ya Kiislamu? Jambo la kwanza tunasema la shaka, hakuna shaka kabisa, anna alwalidain, kwamba hawa wazazi wawili ahaqu nas, katika hii dunia ndio wenye wako na haki zaidi kushinda watu wengine wote, bilbirri wa taa wal ihsani ilayhima wal muamalati alhasana. Wazazi wawili ndio wako na haki zaidi, tena zaidi ya mtoto kuwasikiza kuliko watu wote. Albir, lazima awafanyie kila wema yenye anaweza, ataa, awasikize, kisha akae na muamala na wao vizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikutanisha amri mbili, amri ya kumwabudu yeye Allah bila kumshirikisha na amri ya kuwatii wazazi wawili. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amehukumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu, Ametoa amri na akahukumu asiabudiwe ila yeye peke yake. Na kingine ambacho amehukumu Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amehukumu kwamba mtoto lazima amsikize mzazi. Hii hukumu imetoka siku gani? Kabla kuumba kwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Mungu ameandika hivyo kwenye Lauhul Mahfudh kwamba hakuna ruhusa kuabudiwa mtu mwingine, hakuna ruhusa kuabudiwa mwingine ila Allah. Na mtoto ni lazima amsikize nani? Babake na mamake. Hii ni hukumu na amri Mungu ametoa hata hajaumba mbingu wala ardhi, ametoa hiyo amri. Kisha baada ya kuumba mbingu na ardhi na wakaja binadamu, akatuambia kwamba hivi ndivyo mimi nimehukumu. Masala talaka, talaka yoyote ambayo haina sababu ya kisheria, Mwenyezi Mungu anachukia talaka kama hii. Talaka yoyote ambayo haina sababu ya kisheria, Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia talaka kama hii. Hiyo ni moja. Pili, talaka inafanya watoto wanasambaratika na inafanya chuki zinakuwa. Haya masala lazima tuangalie. Unapomwona baba anakwambia lazima umwache mkeo, kuna mambo fulani sheria inaangalia yale mambo. Sheria ina, ndio maana tukasema ma huwa al-hukmu ash-shar'i. Sheria inatoa hukumu gani? Sheria kwanza inaangalia jambo la kwanza, talaka ambayo haina sababu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia. Talaka inakuja kwamba ni mubah na saa zingine inakuwa ni lazima itoke, wakati mkiendelea kuishi mwingine atamdhuru mwingine. Utashtukia ushapewa sumu, ushadungwa kisu. Hasa wakati maisha yamefika hapo kwamba unahofia kupewa sumu, unahofia kuchomwa na mafuta ya uto. Wewe umelala, mara mafuta ya uto ushamwagiliwa. Sasa mambo kama hayo hapo sheria inaangalia pia. Lakini talaka ambayo haina sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia. Hiyo ni moja. Pili, talaka inafanya watoto wanagawanyika, ama wanasambaratika na chuki zinakuwa, na mkutano utakwenda kufanywa juu yako. Hapo umetoa nini? Talaka. Hawa watoto nataka kila mwenye ameoa anajua haya masala, na kama haja kupitia siku moja aweza kupitia. Lazima kwanza, ni jambo la kawaida, watoto siku zote wanakuwa na mama yao, hata kama mama ako na makosa wanaside na yeye, halafu wewe unawekwa kando na wanaona kabisa mama yetu hakuna makosa hapa, lakini kiwao unamdhulumu mama yao. Sasa watakapo na mama yao, halafu vita kati ya wao na wewe. Sheria inaangalia vitu kama hivyo, na mkutano utakwenda kaliwa kwa sababu yako tu. Tuangalie mfano sura ya Yusuf. Sura inayoitwa Yusuf ni sura. Kwa nini Mungu amesema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin? Kwa hakika na yakini kisa cha Yusuf na ndugu zake kuna mazingatio mengi kwa kila mwenye kuuliza habari ya Yusuf na ndugu zake kwa ajili ya kupata mawaidha. Ndani kuna mazingatio mengi. Kwa nini Sura Yusuf ilikuja kueleza mambo ya familia? Ndani ya familia mambo gani hutokea? Ndani ya family ni mambo gani huja nini yakatokea? Katika mambo ambayo huja yakatokea ni ya watoto kwenda kukaa mkutano, wanamjadili baba yao ama mama yao. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Watoto walienda kukaa mkutano, wanamjadili baba yao na wakasema kwenye hiyo meeting, Wakasema Yusuf na ndugu yake Binyamin wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, na sisi ndio wengi. Inakuwaje? Huo ni mkutano, mandugu wameenda kukaa kumjadili nani? Baba yao. Kwa nini baba yetu anampenda sana Yusuf na ndugu yake na sisi ndio wengi? Walisemaje? Inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu ni mpotevu, tena upotevu wake haukujificha, ni ule uko wazi, anafanya mambo upotevu wazi wazi. Hii ndio pale walifika kumwita baba mpotevu, na wewe utaitwa mpotevu. Ati unamwacha tu mama yao bure, unamwambia ati mwache huyu, mwache. Watakaa mkutano na watakuita mpotevu. Sasa wanavyuoni wanasema kwamba masala ya talaka, talaka ambayo haina sababu, kwanza inaleta Mungu anachukia, pili inasambaratisha watoto na chuki pia zinaweza zikaja. Tatu, inawezekana unamdhulumu yule mwanamke. Unapotoa amri mwache mkeo, inawezekana unamdhulumu yule mwanamke mwenyewe, pengine hana makosa yoyote, pengine makosa hana, lakini kama wewe baba unatumia power, mimi ndiye baba na Mungu amesema mimi nisikizwe na watoto, kwa hivyo mimi natoa amri, mada huyu mwanamke mimi simtaki ndani ya hili boma, ni huyu amwache. Na kumbe unamdhulumu, na dhulma ni giza siku ya Kiyama. Dhulma ni giza siku ya Kiyama. Sasa tusome hadithi moja ambayo huja ikatumika hiyo hadithi. Imam Tirmidhi amepokea hadithi kwamba Abdallah bin Umar amesema, kanat tahti imra'atun wa ana uhibbuha, nilikuwa mimi niko na mke ambaye nampenda sana, yule mke wangu nampenda sana. Wa kana Umaru yakrahuha, na Umar babangu hampendi. Hiyo ni hadithi Imam Tirmidhi amepokea hiyo hadithi. Abdallah bin Umar anasema kanat tahti imra'atun wa ana uhibbuha wa kana Umaru yakrahuha, mimi nilikuwa na mke mwenyewe nampenda, tunaishi vizuri kwa amani, lakini babangu Umar hampendi. Faqala li, akanambia Umar babangu, taliqha, mpe talaka. Wakati wa Mtume hayo mambo. Saa hizi ukimsikia baba anakuambia mwache mkeo, jambo hili lishafanyika wakati gani? Wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hapo lilifanyika wakati wa nani? Mtume Ibrahim alaihi salam. Wakati Ibrahim alikuja akampata yule mke wa Ismail, akamuuliza, hali yenu hapa vipi? Hali zenu mnaishi vipi? Yule mwanamke akaanza kueleza shida zote za ndani ya hiyo nyumba. Hatuelewani, ni vita, chakula hakuna, mimi nateswa. Basi akaeleza ile hali ile nyumba venye iko. Mtume Ibrahim akamwambia, nimesikia, akija Ismail mpe salamu na mwambie kile kizingiti pale ya nini akibadilishe. Ibrahimu alayhi salamu akaenda zake. Alipokuja Ismail akahisi kama hapa kuna mgeni alikuja, akamuuliza mkewe, hapa kuna mtu yote amekuja? Akaambia ndio. Ni mtu aina gani? Ni mtu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Akamsifu venye yuko. Akamuuliza Ismail, je, kuna ujumbe wote amekupatia? Akaambia ndio. Ujumbe gani? Ameniambia kile kizingiti cha kwenye mlango ukitoe. Akaambia basi kizingiti ni wewe, nimeambiwa nikuache. Akamwacha. Akamwacha akanini mwanamke akanini akaenda zake.
Hilo jambo limefanyika na Mtume Ibrahim na mwanawe. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdallah bin Umar anatuambia anapenda mkewe, lakini Umar akamwambia mwache. Alisemaje Abdallah? Akasema fa abaitu, nikakataa kumwacha. Mwenyewe mimi nampenda, yeye ananiambia nimwache na hatujakosana, sijaona ubaya wake. Omar anatumia power kama baba, anami nimwache. Akasema hii lugha yake Abdallah, akasema fa abaitu, nimekataa. Abdallah Umar akasema fa ataa Umaru nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Omar babangu alipoona nimekataa kumwacha yule mke, akamwendea Mtume. Akamwendea nani? Mtume, akamweleza haya maneno kwamba mimi Abdallah ako na mke simpendi, nilimwambia amwache, amekataa. Abdallah akaitwa na Mtume akaambiwa mwache mke. Abdallah akamwacha mke. Sasa swali laja hapa, babako amekwambia mwache mkeo, na tumeona Ibrahim alayhi salam alimwambia Ismaili amwache mkewe, akamwacha. Tunamwona Abdullah bin Umar alipoambiwa na Umar babake amwache mkewe akakataa, ameshtakiwa kwa Mtume na Mtume akamwambia mwache mkeo, akamwacha. Sasa katika taa, kwamba kuwatii wazazi wawili ili usiingie kwenye makosa, babako anakwambia mwache huyu mke, kama hautamwacha itakuwa umemwasi, na kwa kuwa umemwasi unaingia kwenye hadithi ya Jibril alokuja kwenye mimbari ya Bwana Mtume, anaambia yoyote mwenye kuwapata wazazi wake hai na wasiwe ni sababu ya kwenda peponi akaenda motoni, Mungu naye akamfukuza akaenda na jahannam siku nyingi. Je, utaingia hapa? Imam Ahmad bin Hanbali hili swali ameulizwa. Imam Ahmad bin Hanbali hili swali ameulizwa, na kabla ya kujibu kueleza majawabu ya Imam Ahmad bin Hanbali, kwanza tutasema hivi, wanavyuoni wanasema amri yoyote ya mzazi atakayoitoa, amri yoyote ya mzazi atakayoitoa ni lazima iepuke mambo matatu. Amri yoyote ile, wewe kama baba unatoa amri ndani ya nyumba, hakikisha mambo matatu haitakuwa hapo. Jambo la kwanza, amri ile isiwe ni ya masia, isiwe ni ya kumasi Mungu, hata kama ni sigara. Ukamtuma mwanao ninunulie sigara, amekataa kwenda, usipigane naye, kwa sababu sigara ni masia. Sigara ni nini? Masia. Hata kama baba wako ni wanaovuta sigara, hii Ramadhani na dua ziwe kwa wingi, omba Mungu akuondoshee, usiendelee kuvuta sigara. Sigara ni haramu. Chochote ambacho kinadhuru afya ya mtu, sheria nini imeharamisha, na watu wa afya wenyewe wanatoa hiyo ilani kwamba sigara inadhuru afya ya mtu. Kwa hivyo usitumie kitu ambacho kitadhuru afya yako, hiyo ni haramu, wala usituambie ni makruhu. Ni haramu kutumia kitu ambacho kinadhuru afya. Sasa amri yoyote baba yenye anaitoa isiwe ndani iko na masia, isiwe. Katika Suratul Luqman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Wazazi wako pamoja na kwamba lazima uwatii, lakini wanapokuamrisha unishirikishe, hilo jambo usiwatii, usiwatii na kaa na wao kwa njia nzuri. Wasahibuhuma fi dunya maarufa. Hasa shirk ni masia, katika masia makubwa kabisa ni shirk, alafu kuna masia madogo. Sasa jambo la masia, la ta'ata limakhluq fi maasiyati al-khaliq, huyo Mtume anasema hakuna kumtii kiumbe ukamwasi nani? Muumba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe ukamwasi nani? Muumba. Sasa mzazi anapokuamrisha jambo ambalo ndani liko na masia, hufai kumsikiza na hufai kumtukana, unazungumza naye tu kwa lugha nzuri basi. Pili, jambo hilo lisiwe liko na madhara kwake. Chenye anakuamrisha isiwe ni jambo ukilifanya atadhurika, na isiwe ni jambo ukilifanya utadhurika wewe pia. Pengine wewe ni mgonjwa, hali yako ya kiafya si nzuri, na una wiki karibu tatu hujaoga, akakulazimisha kuoga maji baridi, ukamweleza hali yako ya afya si nzuri, na anajua kwamba afya yako si nzuri, haielewani na maji baridi. Sawa, mimi sijaoga wiki tatu, lakini nipe nafasi nichemshe maji nioge. Lazima utaoga maji baridi, na uko mgonjwa, anajua uko mgonjwa, lakini anatumia power, yeye ni baba, na kwa vile hujaoga wiki tatu lazima uoge maji baridi. Hapo hautamsikiza. Toroka, nenda kwa jirani, nenda kamwambie, zungumza na babangu, niko na makosa kweli, mimi na wiki tatu sijaoga, lakini niko mgonjwa, ananilazimisha kuoga maji baridi, nitadhurika, naweza nikawa mgonjwa zaidi. Sasa asikuamrishe kitu ambacho kitakuletea nini? Madhara, ama yeye mwenyewe kitamletea madhara. Sasa Imam Ahmad bin Hanbali alipoulizwa hili swali alijibu nini? Imam Ahmad amesema ni makosa baba kumamrisha mtoto wake amache mkewe bila sababu ya kisheria. Kwa hivyo inatakikana baba amweleze kijana wake, kwa nini nimekwambia huyu mke umwache? Amwambie ni kwa sababu 1, 2, 3, na zile sababu zote ziwe ziko ndani ya sheria. Zile sababu zote ziwe ziko ndani ya sheria. Hasa wakati kuna sababu ambazo ziko ndani ya sheria, babako amekwambia mwache, sababu ziko hapo, unaambiwa utii nani? Babako, umwache, hata kama unampenda kiasi gani huyo mke, madam ako na makosa ambayo sheria inasema mke aina huyu kukaa naye si vizuri, na baba na wewe unaendelea kukaa naye, baba akwambia mwache, hapo itabidi umtii yule baba. Lakini kama sheria hana makosa ya kisheria kuachwa, Imam Ahmad anasema usimwache. Imam Ahmad bin Hanbal anasema kama huyu mke hana makosa ya kisheria ya kuachwa, baba atakapoamrisha usimwache, bali tumia lugha nzuri ya kuzungumza naye na utafute watu pia waseme naye, lakini kumwacha usimwache. Akaulizwa Imam Ahmadi, wewe unasema nisimwache, na Abdallah bin Omari ameamrishwa na babake amwache mkewe. Abdallah amekataa, babake akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia Abdallah lazima atii amri ya babake amwache. Wewe utasemaje tusiwaache wake zetu baba zetu wakituamrisha? Imam Ahmad akasema huyo baba ambaye anaamrisha mtoto wake amwache mkewe kwa sababu hiyo hadithi, huyo baba awe ni mcha Mungu kufikia Omar. Huyo baba ucha Mungu wake na dini yake iwe yeye na Omar wako sawa, kidini yuko sawa na Omar na ucha Mungu wake ni sawa na Omar. Hasa kama wewe kidini unaielewa dini vizuri kufikia Omar na uko na ucha Mungu kufikia Omar, ukimwambia mtoto wako amwache mkewe, hapo ni lazima amwache, kwa sababu unaelewa dini inasema nini na ucha Mungu uko nao. Ina maana uko na sababu nyingi za huyu mtoto wako kumwacha mkewe.
Lakini kama huna ucha Mungu wowote, dini huielewi, hata kusoma juzuu mayaka husipati, mayaka yenyewe juzuu ama kusoma hunini husipati. Wataka kumwambia mtoto wako amwache mkewe, Ahmad bin Hanbali rahimahullah akasema usimwache mkeo kwa kufata amri ya babako ambaye hata yeye dini haijui, Qur'ani mayaka hazipati, na anakuambia umwache mkeo. Akasema la, usimwache mpaka akupe sababu ambayo sheria inakubali. Hivi ndivyo Imam Ahmad alivyojibu hilo swali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm wa khayra ma fihi wa khayra ma qablahu wa khayra ma ba'dahu. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm wa fatahahu wa barakatahu wa nurahu wa hudahu, wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-yahudi wan nasara wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Njiani, takbira mdomoni, tunapokwenda njiani, takbira mdomoni, inaga Ramadhani. Mola tusamehe